Nairobi.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Takriban mwezi mmoja umepita tangu wanaharakati wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo kupotea nchini Uganda. Kupotea kwao tarehe 1 mwezi Oktoba kunadaiwa ni kupitia wanaume waliovaa barakoa na silaha jijini Kampala, na sasa kumezua taharuki, huzuni, lakini pia hasira. Lakini sauti moja bado haijasikika, sauti ya Wizara ya Mambo ya Nje Musalia Mudavadi. Jioni leo mwanahabari wetu Vera Moraa anatufahamisha namna kimya cha Kenya katika suala hili kimezua ghadhabu kali miongoni mwa Wakenya.
Kwa siku 26 Wizara ya Mambo ya Nje haijatoa tamko rasmi wala kuchukua hatua ya kidiplomasia inavyotakikana baada ya kutekwa nyara kwa Wakenya wawili nchini Uganda. Makundi ya kijamii, wataalamu wa sheria na familia za waliotekwa nyara wanauliza kwa nini kimya hiki na ni kwa nini ofisi ya masuala ya diplomasia ya Kenya inashindwa kuitaka Uganda kuwajibika, hasa baada ya Mahakama Kuu ya Uganda kutangaza wawili hao kuwa watu waliopotea. Na je, kimya hiki kutoka kwa ofisi ya waziri mwandamizi anayehusika na Wizara ya Mambo ya Nje Musalia Mudavadi ni ishara ya tahadhari ya kidiplomasia au ni kutojali maisha ya Wakenya walioko nje ya nchi?
Free Nicholas Oyoo! Free Bob Njagi!
Alhamisi iliyopita waandamanaji walifanya maandamano nje ya ofisi za Wizara ya Mambo ya Nje jijini Nairobi.
Until Bob Njagi and Oyoo are brought back. No more stories, no more shuttle diplomacy, no more waiting, no more friendship, no more courts, no more nothing.
If our comrades come back na tupate wameguzwa hata kidole, tupate wameguzwa hata kidole, tupate kuna mahali wanasikia hivi hivi, tutawakujia.
Huku mjini Nairobi, familia za Njagi na Oyoo zinaishi katika hofu na huzuni tele. Kwa machozi wanazungumzia wapendwa wao.
We have established that he is alive, despite the fact that other people are saying other things, but we know he is alive and we know he is with the Ugandan army.
Ilikuwa kama kunistua, niko kwa oxygen, nikajulishwa on a Thursday.
You just see news in the TV that your son has been abducted in Uganda. Such a very painful thing.
Wakati familia hizi zinashikilia tumaini, taifa kwa jumla linaendelea kuuliza kimya hiki kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Nje kina maana gani kuhusu maadili ya kitaifa pale raia wanapopotea na serikali haiwapi msaada wala majibu? Au basi ni ulinzi gani uliopo kwa raia wa Kenya walioko nje ya nchi? Na je, utaelekezwa kwa Oyoo na Njagi? Njagi na Oyoo walitekwa nyara jijini Kampala, Uganda mnamo Oktoba tarehe 1 na wanaume wenye silaha wanaoaminika kuwa maafisa wa usalama wa Uganda. Njagi na Oyoo walihusishwa na Free Kenya Movement na walikuwa wakizungumza waziwazi kuhusu mageuzi ya kidiplomasia katika ukanda wa Afrika Mashariki. Huenda uwepo wao kwenye mkutano wa Bobi Wine uliwafanya kuwa walengwa katika nchi ambayo upinzani wa kisiasa haukubaliwi. Kwa sasa, kimya kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Nje kinazidi kuwa kikubwa na hivyo kuzua ghadhabu miongoni mwa raia na familia za Nicholas Oyoo na Bob Njagi. Vera Moraa, KTN.